Vipi?
Safi.
Sasa mbona kimya?
Ah, sio kwamba nipo kimya, biashara sio nzuri. Yaani mtaa hauna ubunifu. Mtaa mzima kulikuwa hakuna genge. Nikasema watu wanapata tabu kupata mahitaji mpaka tafute bodaboda ndio ikawachukulie bidhaa. Nkajikusuru kusuru nikafungua hiki kijigenge. Ya Arabi, nimeuchokoza mtaa. Kila mtu kaeka genge, kila mtu kaeka genge. Mpaka umebadilishwa jina unaitwa sokoni sasa.
Wewe baby, mimi hapa nimekuja kuuliza habari ya magenge yako kupata hiyo hela ulioniahidi.
Sasa hela si ndio inapatikana gengeni jamani, au hela nauza nini mimi?
Kwa hiyo baby, unatakaje? Mimi niende nikadange nipate hiyo hela, si ndio?
Hapana.
Basi niruhusu mimi nikadange nitafute hiyo hela niende. Wewe hutaki kunipa?
Kuna maradhi bwana, atakuja kuuana.
Basi nipe.
Hapa mimi na vijela kidogo tu. Na vijela kidogo tu, kidogo.
Hey, jamani, bibi nyingine hizo hapo mimi nimeziona hii kweli tatizo kwenda kuna mimi hicho kijola anachokitaka.
2000 haitoshi, 2000.
Haitoshi, niambie 2000 hapa napata nini lakini?
Kijola unapata na kitu.
Haipati. Lakini mimi nyingine nimeziona hizo huko hizo huko.
Hizi hapa hizi ndo kwa ajili ya maembe, maembe nimekopeshwa haya mke wangu.
Sasa bibi na wewe nataka kunibania bania baby, nyingine nimeiona ile pale.
Hela zingine ninazo. Ndio unajua umechukua hela zote.
Sasa baby, wewe si mwanaume, mwanaume anapambana atafuta hela nyingine ili ampendezeshe mpenzi wake. Na kushangaa unapolalamika.
Kweli kweli. Chukua tu. Alafu zingine njoo uchukue jioni.
Jioni ya saa ngapi?
Saa moja moja nitakuwa nishafunga hesabu.
Sasa leo nifanyie uswahili.
Siwezi kufanya uswahili mimi Mwarabu bwana, na mambo ya uswahili wapi na wapi.
Sasa mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuhusu rafiki yangu, sijui unamfahamu, yule yepi yule. Kale rafiki yangu yule bwana, yule bwana, yule mpenzi wake kwanza namfahamu. Kale kavulana kale cheupe kana marasta marasta hivi. Yule pesa anaishi na rafiki yake, yule rafiki yake yule mbaya mbaya na bichwa kubwa na afu bichwa halina hata nywele. Kama taila. Yule pale mimi nataka mfanyie mpango pale atoke.
Afukuzwe pale.
Afukuzwe wewe baba mwenye nyumba yule mvulana si unamfahamu namba yake si unayo?
Yaani mie pale ni kama dalali, nishapangisha wapangaji wengi pale.
Sasa mimi nakwambia hivi, nataka umfanyie yule mvulana yule figisu figisu.
Kashafukuzwa, yani ndi muda huo kafukuzwa, nitamtilia unafiki hadi atajuta.
Kwa hiyo utalifanyia lini hiyo kazi?
Yaani hilo ni siku mbili tatu hizi hizi, yaani hapa nikitoka hapa nikimpata kwenye simu tu namuita meeting tunalimaliza.
Baby usinidanganye.
Siwezi kukudanganya. Na kudanganyaje sasa?
Lakini wewe hapa ila bado 10,000 imepelea.
Basi hapo hiyo 10,000 pita jioni nitakuwa nishauzauza, utachukua mauzo yote tufanye ligenge lako.
Wewe, si unanijua mimi nitakunyonga leo usiponipa.
Nakupa mke wangu, nakupa.
Na mimi naondoka. Basi nikisi na wewe, mbona unakuwa kana nini?
Haya. Asante.
Baadaye.
Haya. Yaani mzigo uko ndani ya turubai alafu ukachana turubai yenyewe. I see. Wanasema binadamu hajakamilika, waongo, yule kakamilika bwana. Yule mtoto kakamilika. Utamu utamu. Mboga nyingi, ugali kidogo. I see. Na anapenda mademu bwana, kwa mademu mtaniua ni uweni. Yaani ni uweni nife lakini sio mbele ya mademu. Utamu utamu.
Sema nini mwanangu itikadi kuleta sio.
Itikadi gani?
Oa, mimi mkubwa kanipanga kila kitu.
Alafu mdogo wangu sasa hivi anachukua kama unaniweza sana, au sio?
Oa, sio kama hivyo mwanangu, mbona mwanangu anaelewa hapo kila kitu.
Anaelewa madusko yangu umenizingatia. Kwanza madusko yangu unanifelisha kwenyewe hapa.
Usiwaze kwa hilo mwanangu, mbona jamaa anaelewa kila kitu mwanangu.
Sasa naelewa vipi wewe mtu mzima kama utegemea bibi mkubwa wako, tulia kwanza kidali. Mdogo wako hapa anatamani micholecho kwanza nikulanje kibao. Mimi nadai misomi yangu kibao.
Oa bro, msikilize.
Kwani unaelewa mwana? Oa babu wangu ndo mchizi.
Oa, nimesikia habari zake wewe.
Yaani na midevu yake ile pale mwanangu ana sehemu ya kukaa na kaa kwa mwamba. Mimi nakwambia hapa wakali hamna sehemu anapokaa yule ana madevu yote.
Au sio?
Wewe wanangu nisikilizeni hizo habari mnakaa mnamdisi mtu, hizo habari sio nzuri.
Wewe nani wa kudiscuss?
Mimi nimesikia nafika pale mmeniongelea sijui yule jamaa na geto. Nyinyi nawahusu wanangu na kila mtu ana life yake, tusipangiane
Na wewe umesikia wapi wewe?
Oa,
Wewe
maisha ya kuishi.
sikiliza, sema unataka ngoja kwanza.
umesikia wapi sasa?
Sema wewe unataka michoresho, unataka tujeziane watu hapa tunaona kwa maskani nyesha kwa cheche hapa muda wote mawazo na timba nini? Auongelewi wewe ba mdogo unataka selenge hiyo vipi wewe uongelewe na nini?
Mimi nimesikia, kwa hiyo mimi sina akili. Mimi sina akili. Mimi niongelee mimi sina akili. Mimi sina akili. Hebu jishikilieni nyinyi watoto wa kiume.
Umemsikia nani? Umemsikia nani?
Hizo habari sizo. Mimi naambia nyinyi kama wanangu hizo habari sizo.
Umemsikia nani? Wewe hapo ikipala jiangalie, umesikia?
Ngoja kwanza kaa chini.
Wewe jiangalie ujue umesikia?
Mdogo wangu kaa chini.
Mwache, mwache, mwache. Njoo, njoo, njoo.
Jiangalie, wewe jiangalie ujue umesikia na kupasua.
Mdogo wangu kaa. Wewe nisikilize.
Njoo, nipasue, nipasue.
Wewe unanijua
Oa, sikiliza.
Mwambie mdogo
vizuri wewe?
Oa wewe, acha oa, faza, oa, wewe sikiliza basi.
wako huyo, mwambie mdogo. Sasa serenge gani?
Chukua kwanza dusko hiyo hapo. Sio
Mwambie mdogo wako, mimi nitapiga.
Unanijua vizuri wewe?
ngoja kwanza. Oa, mdogo wangu chukua dusko, wenyewe tuna sote.
Sikilize basi, haya mambo mengine mambo ya kuongea kweli.
Chukua hiyo dusko. Chukua dusko hiyo.
Wachukua mimi baridi ni.
Sema mwingine kuongea, sio vitu vingine vya kupanic, vitu vidogo.
Chukua. Oa, mdogo wangu, oa wewe. Serengeti hadi kwenye mifuko hiyo.
Vitu vingine sio vya nani, vitu vya kuongea tu, vitu vya kuongea sio
Kuongea gani? Wewe unakuja unapiga piga kelele. Ndio wangu selengesha kwanza, mbona unamlindea huyu?
Sasa wewe
Fanya kazi ukae.
Daso wadasi sikia, mwacheni mwacheni.
Sikiliza mwache. Nenda zako mtu mwenyewe hakuna unakaa. Nenda bwana wewe. Alafu siku nyingine ukija unataka kupiga piga kelele boya wewe. Unakaa kweli kwa mwamba pale hapo tutamshindani.
Oa muangalie.
Wewe vipi bwana, wewe unakuja kutuletea selenge kibao hapa sasa tumeshapoa stimu zimesharuka, unakuja kutuletea stimu, mtu wenyewe unalala nje sehemu ya kukaa una boya wewe.
Oa kwanza hiyo hela kwanza tuione kwanza wanangu.
Buku la nini? Basi ulete kwa mdogo wangu kausha cha mapepe.
Oa sibuku nimeiona.
Oa wewe, una kidusko changu acha mapepe, tulia.
Oa baridi baridi.
Walete kwa sina batiana ba mdogo jojo.
Kwa buku la nini hapa buku kama vipi nipe jero hapo.
Alete basi nakuletea jero.
Nataka mgombani sasa buku.
Wewe kula midingo na mitundo yako kwa usete mambo mengi mtoto mdogo.
Kwa ile buku lenyewe nimechukua mimi, unajua hapo unaita mambo mengi unajua.
Lete. Baridi na kugea fresh poa. Poa poa lete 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 lete.
Wewe. Nini?
Shikamoo.
Vipi hapo?
Nilikuwa nimepumzika.
Kupumzika kwa baba yako hapo? Wewe unataka kusema nani anakuambia mimi nimepata pensheni? Anakuambia nimepata pensheni nani?
Tumesaidia kunialika.
Uli ndio mlizi. Kuna Masai gani ana ndevu? Kuna Masai gani ana ndevu? Au unataka nini hapa? Unatafuta nini hapa? Upumzike kwa baba yako. Baba yako ana eneo. Wewe vibaraza vyote na moja viona mpaka unakuja nyumbani kwangu mimi. Kwa baba yako, kwa baba yako hapa. Wewe umekosa vibaraza vya kukaa. Bako kaa hapa, wewe umetumwa. Umetumwa au unakuja kunijaribu, si ndio maana? Wewe unakuja kunijaribu. Nakwambiaje mimi hapa ngoma ngumu, ngoma ngumu. Sijaribiki. Wewe vipi bwana? Mimi mtu mzito na mimi mchezi kweli kweli. Kama mambo ya kijinga hapa, mimi sijaribiwi na watoto wadogo. Sijaribiwi na watoto wadogo. Kama mambo ya kibwege hapa. Pumbavu unakuja mapema yote hapa na si hatulali. Kama mambo ya kijinga hapa unaleta ushenzi nyumbani kwangu hapa. Wewe umekosa baraza zote umekuja nyumbani kwangu. Pumbavu wa akili.
Leo tupo ukumbi wa Tanzanite unaopatikana ukumbi wa Ubungo Plaza.